الحمد لله، الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، لا يعترض عليه ذو عقل بعقله ولا يسأل مخلوق عن علة فعله. هو الكريم الوهاب هازم الأحزاب ومنشئ السحاب ومنزل الكتاب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب. من اهتدى به ما ضل، ومن اتقاه ما زل، ومن اعتز به ما ذل، ومن طلب غناء ما كل. له الكبرياء والجبروت عز وجل. تم كماله وحسن جماله وتقدس جلاله وكرمت أفعاله وأصابت أقواله. اطلع فستر، وعلم فغفر، وحلم بعد أن قدر، وحلم بعد أن قدر بقدره، وذكر من ذكر، وزاد من شكر، وكسر كل ظهر لمن تجبر وكفر. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فلقد قال تبارك وتعالى في محكم تنزيل آمرا بتقواه، ولم يزل قائلا عليما عليه، فقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل تبارك وتعالى أن يجعلنا من الفائزين المتقين. إخواني في الله، أحبائي الأعزاء، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. أخبرني تبارك وتعالى وأخبرنا جميعا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. فهناك آيات عديدة مديدة حول التقوى. فالتقوى مفتاح الجنان، ولا سيما أن الورثة الجنة والجنة نفسها لدى المتقين. يقول تبارك وتعالى: Tilka aljanna allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Ndugu zangu katika imani, wapenzi katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwanza tunamrejeshea shukurani Allah tabaraka wa taala na himidi na thanaa, wala nuhsi thanaan alayhi, huwa kama athna ala nafsihi. Ni wajibu tu, lakini haitoshi kwamba zile shukurani na sifa tunazomrejeshea Allah kwamba ndio zinamtosha au tunatosheka na haya. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala leo tena kutukutanisha sehemu kama hii, fi buyutin adhna Allah an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa namna alivyotukutanisha ndani ya msikiti katika khairul buqaa min albuqaat, katika sehemu bora ambazo anazipenda Allah tabaraka wa taala misikitini, kwa namna alivyotukutanisha leo na anavyotukutanisha kwenye nyumba tukufu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake atukutanishe peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo kulingamana na wakati, nimeangazia nizungumzie jambo moja. Ndugu zangu, hapa nyuma hapa kuna mambo mawili yametokea yakatikisa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sitoweza kuyazungumza yote, lakini nitalizungumzia moja kwanza, na tuangalie tunajifunza nini na nini tunajiepusha. Leo wakati nakuja, Alhabibi Sheikh Uzairi ananipigia simu, ananiuliza unataka kuzungumzia nini? Nikasema subhanallah, tayari nishakuwa BAKWATA sasa. Kuna baadhi ya misikiti ukienda mada mpaka iwaridhishe. Akaniambia hapana, kuna majambo tunayaweka sawa. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wallahi alazim, Waislamu tuna mengi ya kuzungumzia, na sio mada hii inafaa, mada hii haifai, bali yote yanafaa, almuradi tuzinduane. Sasa ndugu zangu, inawezekana yaliwahi kuzungumziwa haya ninayotaka kuyazungumza, lakini inawezekana nikayazungumza tofauti. Namuomba Allah anijalie kulingamana na wakati niliopewa, lakini nimechelewa kidogo kama dakika 7, nitazifidia mbele huko. Nishaambiwa nimalize na dakika 5 saa 7. Kwa hiyo nitazidisha ule muda niliochelewa kwa sababu ya jam, foleni, nimechelewea hapo big brother. Ndugu zangu, kuna matukio mawili yanatakiwa kuelezewa na watu wapate ibra na watu wajifunze. Kuna tukio la kupatwa kwa mwezi, wengi tumechukulia kawaida. Hili sitalizungumzia mimi leo, lakini kuna habari nzito sana mashekhe katika kupatwa na mwezi, ni katika alama gani? Na kuna tukio hapa katikati limetokea takriban wiki 2 zilizopita kama sijasahau. Tukio hili liligonga sana mitandao ya kijamii, watu wakawa wanashangaa, ikaanza kuzungumza maneno mbalimbali. Nikasema hapana, mimi kwa uchache wa kulizungumzia nitalizungumzia, halafu sasa tuangalie ndugu zangu Waislamu nini tunajifunza hapa. Katikati kuliwahi kutokea ajali Ya shekhe wetu mmoja anaitwa Rashid Saidi Njuki, na kila mtu hilo kalipata vizuri sana. Ile ajali haikuwa ishu kubwa sana kwa watu, japokuwa ajali inatikisa, inatisha, mtihani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amsamehe na alifanye kaburi lake ni katika viwanja vya peponi. Shekhe baada ya kufa kulitibuka, kuna vitu vikafukunyuka, mambo mengi sana, mambo mengi. Lakini moja katika majambo ambayo leo nilizungumzie, lakini kwa mlengo mwingine, tujifunze kupitia tukio hilo. Tunajifunza nini? Moja ya klipu ambazo zimesambaa mitandaoni, huyu bwana mkubwa shekhe wetu, kuna baadhi ya watu walikaa kitako wakamfanyia dua ya maangamizi, dua ambayo alamtara 2000, tabbat yada 2000, kwa manuizi ya hatari, kukawa kunanuiliwa pale ayeye kampuni taasisi yake Almanasiki, taasisi ya kupeleka watu hija, visambaratike, asiwe na tabia ya kukumbuka wateja. Almuradi yalisemwa mengi pale, watu wakanasibisha kisomo kile na kifo kile, wakatoka kabisa kwenye uwanga wa tauhid, wakatoka kabisa, watu wakawa wameng'ang'ana, shekhe kaua shekhe mwenzie, shekhe kafanya hivi, kuna kitu nyuma ya pazia. Ikiwa hauyajui yaliyoko nyuma ya pazia, ongelea yale unayoyajua. Mimi sipo huko, sitaki kuzungumzia nini wala nini wala mambo ya nyuma ya pazia. Kuna mambo mawili nataka kuyazungumzia leo, alafu tujifunze ndugu zangu. Na ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim mir'atul muslim, Muislamu kio chake ni Muislamu mwenzie. Jambo la kwanza nataka kuzungumzia kwamba turudi kwenye tauhidi, ndugu zangu. Binadamu hana uwezo wa kuua. Kile kifo kilitokea, alikuwa amepangiwa siku ile afe, na sababu ni ajali. Maana kwamba hata wale waliokaa wakaomba dua za maangamizi, lau wasingekaa siku ile, yule Shekhe Njuki asingepita siku ile. Ilikuwa siku ile afe, tayari ndio siku aliyoandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Wa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahida kalamhin bilbasar, kila kitu kimekadiriwa. Binadamu huna uwezo wa kuua. Kwa hiyo kile ni kifo kilitokea, sababu ni ajali, ni kifo. Ama yale yaliyotokea pale katika dua na mambo ya maangamizi yale tunasema ni makosa yalifanyika, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa almuslim au almu'min bitta'an wala la'an, hakuna Muislamu Uislamu wa kulaaniana na kuangamizana na hakuna Uislamu huo. Hayo si kusudio langu la kuzungumza. Mahali shahid ambacho nataka kukizungumza, kuna mambo mawili yaliyojitokeza katika habari hizi, na naenda haraka kwa sababu ya khutba haina muda mrefu, isipokuwa nataka kuzungumzia jambo moja ambalo ndilo muhimu sana limefanya nisimame hapa, nalo ni husda. Katika hiki kipengele cha mambo ya kufa, Muislamu wote tunajua Uislamu anayeuwa ni Allah tabaraka wa taala. Sisi binadamu tunakuwa ni asbab, lakini tayari siku zako zishafika. Lakini kama Allah hajakupangia ufe, hufi. Hata binadamu wakakusanyika dunia nzima, iko hadithi ndefu, sio mahala pake. Sehemu nyingine ukiangalia katika lile clip pale, pana husda kubwa sana ambayo ndio kama janga la taifa sasa hivi, alhasadu.
Ndugu zangu katika imani, nataka kuzungumzia habari ya hasad kwa uchache sana, hatari yake na nini maana ya hasadi. Hasadi katika Mu'jamul Wasit ni Fairuz amezungumzia kama ilivyozungumziwa katika Lisanul Arab, na ndiyo maana ambayo inatembea sana kwenye mitandao na hata katika vitabu. Maana ya hasadi kwamba ni kutamani mwenzio aondokewe na neema aliyonayo, ima iondoke kwake ije kwako, au yeye akose na wewe ukose. Hii ni tafsiri ya ndani zaidi, tutakuja kwenye tafsiri ya nje baadaye, ambayo kila mtu ajijue. Inawezekana wewe ni hasidi lakini hujijui. Ndugu zangu katika imani, wallahi ndugu zangu, hasadi imetawala ndani ya Uislamu kuliko chochote unachokiona. Tumejisahau na tuko mahala pabaya sana. Hasadi imefikia mahala waumini kwa waumini, mashekhe kwa mashekhe, maimamu kwa maimamu, na nina ushahidi wa kutosha kabisa, na nyinyi ni mashahidi. Husda imekuja kutuharibia ibada zetu, husda imekuja kutuharibia fikra, husda imekuja kutuharibia mipango, husda imekuja kuharibu mpaka kwenye mambo ya ikhlas. Na ndiyo maana Muawiya radhiyallahu anhu alisema, ma raaitu khisala sharri aghla min alhasad, sijawahi kuona jambo lenye shari linalozidi hasad. Hasad. Na ndiyo hapa watu walikuwa wanazunguka, mashehe wameuana. Ukiangalia katika yale manuizi ya kumwangamiza Sheikh Njuki, yale yalikuwa manuizi ya kampuni yake iteketee, iangamie na vitu kama hivyo. Kuwe na jambo nyuma ya pazia, kusiwe na jambo nyuma ya pazia. Hii ni nau min anwai alhasad. Haya maneno tu yanakwenda kuakisi aina miongoni mwa aina za husna, aina miongoni mwa aina za husna, na tutakuja kuona mbele kwa ufupi husna ni nini. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira balagha ar-risala wa adda al-amana wa kashafa al-ghumma wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, fasalawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, ibadallah, usikum marratan thaniya bitaqwa Allah falqad faza almuttaqun. Nawahusia ndugu zangu mara nyingine katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, hakika wenye kumcha Mungu wamefaulu. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wanasema husda huwa awwalu dhambi usiya Allah bihi fi samaa. Kwanza mtakiwa mjue husda ndio dhambi ya mwanzo kabisa kuasiwa Allah mbinguni. Wa huwa aidan awwalu dhambi usiya Allah bihi fil ardi, na ndio dhambi ya kwanza kuasiwa Allah katika ardhi. Katika mbingu ni pale ambapo Hina hasada Iblis Adam alayhi salam, wakati Ibilisi alipomhusudu Adam. Taban ni historia ndefu, ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathiri, idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mpaka kule mwisho fasajadu ila Iblis. Utaona pale kilichomponza Ibilisi ni hasadi, na ikazidi chuki na hasadi baada ya Adam kuwekwa peponi. Husda ilianza pale, ndio dhambi ya mwanzo, na dhambi ya mwanzo katika ardhi pia ni hiyo hiyo husda, ambayo hina hasada Qabil Habil ahad ibn Adam alayhi salam, wakati alipomhusudu Qabil kumhusudu ndugu yake Habil. Hawa walihusudiana pale, pana historia ndefu. Ukiangalia katika tafsiri ya Tabari katika ile aya watlu alaihim, hebu wasomee habari bilhaqi, kwa haki kabisa, watlu alaihim nabaa bnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbala min al-akhir qala laaqtulannak qala innama yatakabbalu Allah min almuttaqin. Ukiangalia katika tafsiri, chanzo cha husda hapa au dhambi ya kwanza ni husda, ndio ilianza. Watu wanasema ilianza kwenye sadaka, lakini ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathiri si sadaka. Sadaka ilikuja baadaye, ilikuwa ni wanawake. Katika tafsiri wanasema, riwaya ya kwanza inasema Adam ilikuwa anazaa mkewe, anazaa asubuhi na jioni, Hawa. Katika riwaya nyingine anasema alikuwa anazaa leo na kesho. Yule aliyezaliwa leo jioni anakuwa ameshakuwa mtu mzima. Sasa anayezaliwa leo, anayezaliwa leo anamuoa aliyezaliwa kesho. Katika riwaya nyingine anasema aliyezaliwa asubuhi anamuoa aliyezaliwa jioni. Sasa kukatokea mabinti wawili, mmoja amuoe Kabil na mwingine aolewe na Habil. Wanasema huyu aliyetakiwa kuolewa na Kabil alikuwa damima, wanasema kidogo hakuwa na umbile lile kama yule anayetakiwa kuolewa na Habil. Kabil akawa ameingiwa na husda, akawa anamtaka yule, akamwambia huyu niachie. Kama bwana, ikabidi Nabii Adam alayhi salam akaenda kuwakusanya wale watoto wake, akamwambia wewe huwezi kumwoa huyu, au tufanye kwamba ili iwe hivyo basi toeni sadaka, qurbana, kichinjwa. Na wakati huo, ndugu zangu katika imani, hapa ndipo hutuba yangu iliposimama, nisikilizeni vizuri. Wakati huo sadaka ilikuwa haina hukumu kama sisi huku, kwa sababu sadaka zetu huku kama ilivyokuja innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, hukumu hiyo. Lakini wakati ule wa Nabii Adam kulikuwa hakuna watu wa kuwapa sadaka. Ndio ulimwengu unaanza sasa kutengenezwa na watu kujaa, na ndio maana walikuwa wanauana watoto wa tumbo moja. Kulikuwa hakuna mambo ya kwamba lazima awe asiwe ni maharimu wako, asiwe ni hivi, asiwe ni hivi. Imetajwa katika Suratu Nisa wale ambao wanafaa kuolewa, kuoana na wasiofaa kuoana. Wakati huo haikuwa hivyo. Sasa sadaka ilikuwaje wakati huo? Sadaka ilikuwa mtu unakwenda kama ni jangwani, kama ni kiwanjani, kisha unaweka pale sadaka yako, iwe ya kifedha, iwe ya kichinjwa, whatever, unaweka pale, unamuomba Allah, ya Rabbi, nitakabalie sadaka yangu. Allah anaiteketeza ile sadaka kwa moto, ndio kaipokea hiyo. Ikabidi wakachukua wale watoto wa Nabii Adam, wakaenda na sadaka zao pale. Picha ya kwanza tunaipata hapa, Ishike hiyo picha ya kwanza tunaipata, mtoto mmoja akachagua mwanadama mzuri aliyependeza, ndio akampeleka pale. Yule aliingia akachagua mkandefu ndefu akapeleka pale, basi moto ulikuja ukateketeza yule mzuri, akawa ametakabaliwa Habili. Akawa alivyokubaliwa ile sadaka, huyu pia akaingiwa na wivu tena pia, ndio akamwambia haiwezekani, lazima nikuue. Fatawat lahu nafsu qatla akhihi faqatalahu faasbaha min alkhasirin. Nafsi yake ikamsukuma ikamsukuma mpaka akamuua, akawa ni mwenye kuhasirika. Hapa sasa tunapata husda, hatari yake. Jambo la kwanza tunatakiwa tuelewe, ukiwa ni hasidi hata dua zako hazikubaliwi. Hii upende usipende, ukiwa ni hasidi wewe omba mpaka upinduke, shekhe, utafanya kazi, sadaka yako dua zako haziwezi kukubaliwa. Na ukimwangalia, kwa sababu ukiwa ni hasidi hata huwezi kutoa kilicho kizuri. Na hapa pia pakapatikana dalili kwamba wengi wetu tunaomba dua hatujibiwi, kwa sababu ndani ya nyoyo zetu tuna chembe za uhusuda. Kwa sababu unajua maana ya husda kwa ufupi sana, husda ni kuumia mwenzako anapopata, mwenzako anapokuwa na neema, ukahisi kuumia kwa namna yoyote. Muombe sana Allah tabaraka wa taala akuondoe katika uhasidi. Na hapa pia tunapata fundisho ni gani, ndugu zangu? Fundisho la kwanza, ndugu zangu, tutoe vilivyo vizuri. Mashehe, nawaambieni haya maisha ni mafupi sana. Huu msikiti usijui mwaka wangapi, brother, watu wana hela, watu wana pesa, shekhe, watu wana hela, tusidanganye, hali ni ngumu, watu tuna hela. Ngojeni niwapeni kisa ndugu zangu. Ulipopatwa mwezi, nilifuatwa na mtu akaniambia, shekhe, naomba unipe utaratibu wa wakfu. Nikasema unataka wakfu? Akasema naam. Baada ya kuona mwezi sasa ushapatwa, akajua ni kiyama tayari. Nikamwambia wakfu haina mambo ya nini wala nini, ni kutoa, halafu kilichokitoa usijiweke katika sehemu katika ile wakfu kwamba wewe ndio msimamizi au wewe ndio nini, kama ni nyumba, kama ni, nikamwambia chochote utakachokitoa ukinuia kama wakfu, basi wewe unanishauri nitoe nini? Nikamwambia toa nyumba igeuzwe madrasa, igeuzwe msikiti, au nenda mahala msikiti unajengwa utoe, kama ni imebaki nani, wewe malizia sasa, useme wakfu lillah au toe. Nikajaribu kumpa vielelezo vya wakfu, nikamwambia kama unataka kutoa misahafu haya, lakini wakfu kama kweli hela ipo. Akaniambia hela ipo. Akasema nitakuona kesho. Nikamwambia inshallah. Na mimi lengo langu, wallahi Allah ni shahidi yangu, lengo langu ajitolee, kama ni wakfu kweli basi nimlete hapa. Msikiti wetu unahitaji sana watu wajitolee. Shekhe, ilivyofika asubuhi sijaona hata meseji yake, kwa sababu mwezi najua vishachiana. Mpaka sasa sijawahi kuongea naye na msikitini hajapita. Watu wana hela shekhe, mpaka watikiswe, watu wanasubiri. Wallahi huwezi kufanikiwa kama hujajitolea na kujitolea sehemu iliyo bora kwa ajili ya Allah. Moja ya mafundisho tunayapata katika huu uhasidi, tunapata mafundisho mengi kwamba ukiwa hasidi Hata huwezi kuwa vizuri kwenye kutoa, utabana tu, lakini kutoa huwezi kutoa kilicho kizuri. Na hapa tunapata kabisa picha moja ya mujtahidi mmoja alikuwa anazungumza, Abu Ishaqa, anasema hata unapotoa angalia zile noti unazozitoa, nzuri ni unayoiacha mfukoni au nzuri ni unayoitoa. Unachambua noti iliyochoka. Wallahi mashekhe, sisi tushapata kupata kipande cha hela nusu katika kapu la sadaka. Fa aina tadhhabun, wapi tunakwenda? Kwa hiyo tuwe makini sana ndugu zangu. Lakini jambo lingine ndio hili tunavyowaambia ndugu zangu, kwamba sisi kila siku tunalia, hatujibiwi, hatujibiwi dua zetu, hatujibiwi maombi yetu, mambo yetu ni ndara ndara, kila kukicha aheri ya jana. Je, tumesalimika na husda? Wewe umri huo ni wangapi wamepata ukaumia, ukakasirika, ukawa unaona hata kumuona hupendi kwa sababu ameinuliwa. Walladhi yuqaddim man shaa, maskini ya Mungu, corona, yani zile gari ndo sijui ndo za zamani, lakini angalau ilikuwa inamfaa wakati wa mvua. Amepigwa majungu msikitini mpaka kaiuza ile gari, kila kukicha anaitengeneza, akienda amerudi mbovu. Sasa basi tutafika Waislamu na hali kama hizi, ndugu zangu? Leo hii watu badala ya kujitolea kwa hali na mali kwenye mambo ya msingi kama haya, kwenye msikiti wetu huu, mfano hii ni sadakatun jaria inayodumu. Huu msikiti utabomoka lini ukiweka tofali moja? Lakini hapa nawaambieni kuna watu wana tiketi za Simba Day, Yanga Day, sijui Yanga Day. Kuna watu muwamo wana tiketi wamenyuti hapa, na hivi ninavyorefusha wanakasirika kwa sababu kuna sebene linawasubiri huko. Halafu ukikutana naye anakwambia hali ni ngumu, tutatoboa sisi kweli? Hiyo neema itakuja, baraka zitakuja. Ndugu zangu, yako mambo mengi ya kuongea, lakini wallahi tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kutuepusha na husda na atuweke katika moyo uliosalimika, moyo uliosalimika na husda, moyo uliosalimika na hikdi, moyo uliosalimika na chuki na bughdha na ubaya na fitna na kila kilichokuwa haramu. Tunamwomba Allah atuepushe. Inna Allaha amarakum bi amri badaa fihi nafsa wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudusi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyatihi jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran wa lam yazal qailan aliman alayhi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala